Nalo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo naondoka nalo. Haleluya. Limebeba ushindi mkubwa sana katika maisha yetu. Amina. Basi ni asubuhi njema ambayo tuna sababu zote za kumtukuza Mungu kwamba ametupa uzima, ametupa neema ya kukaa mbele zake. Tuna sababu zote za kumwambia asante kwa sababu siku ya leo amekupa neema hiyo. Wengi wametamani lakini wameshindwa, lakini sisi ametujalia neema hiyo. Hatuna wema wowote mbele zake, lakini yeye ametupa neema hiyo. Ni wasalimu katika jina la Yesu na tunambariki Mungu kwa ajili ya asubuhi nzuri mbele zake, na tukakae tumsikie Roho wa Mungu tena anapoenda kusema nasi mchana huu wa leo. Na tutaendelea kujifunza somo letu la uweponi mwake, utimilifu uweponi mwake. Ni somo ambalo unaona kama Roho wa Mungu hata sijui anatupeleka wapi, lakini anajua anatupeleka kwenye uwepo wake. Na anaendelea kufunua vitu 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 mpaka nabaki mdomo wazi. Lakini neema yake bado inaendelea kututosha kwa sababu ndio makusudi yake tuweze kumjua na kujifunza. Tulipita katika maeneo mengi na hata sasa tuko katika eneo la tabia za mtu aliye na hofu ya Mungu. Tunamtafuta mtu anayekaa uweponi mwake Bwana, anayekaa na kudumu uweponi mwake, na ni jinsi gani niweze kukaa uweponi mwake na kudumu hapo. Ndio tunaita utimilifu uweponi mwake, kwamba unapoingia uweponi mwake na ukakaa pale, umeingia kwenye kukaa kwenye utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kuingia na kutoka, na watu wengi wanaingia na kutoka. Wakiingia kwenye ibada, wakikutana na nguvu ya Mungu, wanaingia kwenye msisimko, wakitoka wanaondoka kule kwenye ule uwepo. Lakini tunajifunza kitu ambacho utakaa ndani ya uwepo huo hata ukiwa jikoni kwako, ukiwa barabarani, ukiwa katikati ya watesi wako, ukiwa katikati ya shetani, yani katikati ya uovu, uweponi mwake utakuwa umekaa. Maana atajidhihirisha mahali popote utakapokuwepo kwamba yeye ni Mungu. Na hicho ndicho tunachokitafuta. Na hayo ndiyo makao ya kanisa. Hapo ndipo mahali kanisa linatakiwa liweze kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe. Leo tunaenda katika kipengele namba ngapi? Tulikuwa na vipengele, tulianza kipengele cha kwanza tukaona kwamba wanaoishi katika uwepo wake Mungu ni watu wenye hofu ya Mungu, ama wanaoweza kuingia pale ni watu ambao wana hofu ya Mungu ndani yao. Tukaona pia ni wale ambao wamemfanya Bwana Yesu awe ngao yao. Tukaona pia ni wale ambao wako salama, yani wameitafuta hifadhi ya Yesu na wako salama hapo. Yaani hamna hilo, anasema kwamba hamna liwakwazalo. Mtu hata akaja ku na vikwazo vyake, akifika pale anagonga mwamba, kwa sababu anakutana na mwamba ulio imara. Kwa hiyo mtu ametafuta hifadhi ya Yesu Kristo na yuko salama pale. Awe ni mtesi amekuja na maneno, awe sijui ni nani amekuja na kitu gani, aje tu. Ndio mimi nasemaga hata mchawi aje tu, mwizi aje tu, kwa sababu tayari ulishakaa mahali palipo salama. Hiyo iliyobakia ni kazi yake yeye. Ndio maana tumeambiwa hakuna historia ya kushindwa kwake, kwa sababu yeye ndiyo mtenda yote. Na unapokaa kwenye uwepo wake uliobeba utimilifu wake, hiyo historia ya kushindwa haitakuwepo kwako tena, itakuwa imefutika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mtu ambaye amepata hifadhi, amekuwa salama, yaani amekaa mahali pa usalama, moyo wake una amani. Tunaiona ile amani ya Kristo Yesu ipitayo vitu vyote. Watu wengi wanakuwa na amani kwa sababu wana pesa mfukoni. Wengine wanakuwa na amani kwa sababu wamepata kazi. Wengine wanakuwa na amani kwa sababu wameoa, wameolewa, ama wamefanya A, B, C, D, X, Y, Z, ama wamefaulu, sijui mitihani, wamefanya nini. Hiyo sio amani. Amani ya Kristo Yesu ni ile ambayo hata kama hujala siku 10, hiyo amani haitoki, ipo. Hata kama uko katika mambo gani, lakini ile amani hiyo inakuwa haioni. Yaani hakuna kitu kinaweza kikaja kikachukua nafasi ya ile amani ya Kristo Yesu. Sasa amani hiyo inawakuta na inawabeba watu walio ndani ya ule uwepo wake. Kwa hiyo siku zote wao wanatabasamu. Ndiyo maana unakuta mtu ambaye ana amani ya Kristo akiwa na miaka 60 utamwona na miaka 40. Akiwa na miaka 70 utamwona na miaka 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kinachokunjamanisha ngozi na mwili wa mtu ni ile nafsi ya mtu iliyo katika mateso, iliyopoteza amani. Kwa hiyo mtu anazeeka kabla ya wakati wake.
Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake imekamatwa na adui. Kwa hiyo adui anamkimbiza kaburini, na ili amfikishe kaburini inabidi atengeneze mazingira ya kumuondoa katika nafasi yake. Na nafasi yake ni ipi? Kutembea na umri ulio sahihi kutoka kwa Mungu, kutembea na hali iliyo sahihi kutoka kwa Mungu. Na huwezi kutembea na hiyo kama hauna amani ya Kristo ndani yako. Ndio maana ukiwa na amani ya Kristo, hata kama hauli vizuri, unaweza ukafunga siku 40 hujala, lakini hakuna mtu anajua kama umefunga. Lakini kama amani ya Kristo haipo, siku tatu unakongoroka. Kwa nini? Mwili unahusika kwenye ile kufunga. Lakini unapokuwa umefunga na amani ya Kristo yako ndani yako, mwili unakuwa tayari umeshatiishwa, ulisulubishwa. Kwa hiyo mwili unakuwa hauhusiki, nafsi yako inakuwa iko hewani, kwa maana iko katika uwepo wake, inakaa na kuburudika pale. Watu wakikuona na kuona mbona umenawiri, lakini nimefunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikaa siku moja na njaa unaonekana umekunjamana kabisa, kwa sababu amani ya Kristo haiko ndani. Kwa hiyo hawa watu wanaokaa katika uwepo wake Bwana ni wale ambao wamepata usalama wao ndani ya Kristo. Kumkiri Kristo kwa jina sio usalama uliupata. Ni pale mahali utakapoanza kutendea kazi yale yatokayo kwake, ndipo unapokea ule usalama wake. Kwa hiyo usalama wake ndio hufanya kazi ndani yako ya kukuweka mahali salama. Bwana Yesu asifiwe sana, na kukunihifadhi. Tukaona pia ni wakina nani namba 4, tukaona ni wale ambao hawamuogopi adui. Tukajifunza tukaona kwamba kanisa leo linamwogopa adui. Mbio zote ambazo kanisa linakimbia nao huku na huku likitafuta huyu na yule na yule, ni kwa sababu tu ndani yao wana uoga, wana hofu iliyobeba uoga, wanamuogopa shetani katika yale walio nayo. Hakuna mtu anaweza kusimama akasema no, mimi namwamini Mungu katika hili na Mungu atasimama atafanya. Hawapo hawa watu leo. Kina Shadrach, Meshach na Abednego hawapo. Kina Danieli hawapo. Wale ambao wanaosema kwamba hata kama asiponiokoa niko tayari kufa, lakini sio kukiri hicho. Tuna watu ama tuna Wakristo ama tuna watu waliokoka ambao wana compromise, wanaoishi katika uvuguvugu, na watu hao shetani ni nyama yao, wao ni nyama ya shetani. Kwa hiyo ndio maana wanamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ndio nyama yao yake yeye. Lakini mtu yeyote anajua kabisa kwamba mimi sio mawindo ya adui, mimi sio nyama ya shetani. Na hofu inatokea wapi? Ni mtu ambaye hamuogopi adui. Anajua amekuja kwa njia moja, yeye kabeba silaha 7 za Yesu Kristo ambazo zina uwezo wa kuwatawanyisha kwa njia 7. Maana yake zitamtoboa na atakatika vipande 7. Kila kipande kitakwenda kwa kona yake. Na siku nyingine akitafuta njia ya kumfuata, inabidi apige mahesabu vizuri, ama akatafute kibali kwa Yesu. Sio akikata kona Manzese anakutana na wewe, akikata kona kwa Matias anakutana na wewe, akikata kona hapa Mnarani anakutana na wewe. Aanze kukutafuta kwamba yuko wapi huyu mtu. Tulisikia yuko kwa Matias, lakini kona yake ni ipi? Hatujui iliko, tukamtafute mwenye naye ndio aende akatafute kibali kwa Bwana Yesu, kwamba anamtafuta mtu wako. Na Mungu saa hiyo ameshajichukulia utukufu na wewe kwa sababu uko uweponi mwake. Anamwambia nenda kamguse, lakini roho yako usiguse, sababu ni mali yangu. Kwa hiyo anapewa condition, anapewa amri, anapewa agizo. Yaani shetani anapewa agizo la kukufuata chini ya mamlaka na amri yake Mungu. Sio yeye anakufuata kwa amri yake na mamlaka yake, hapana. Hawamuogopi adui. Na hilo ndio kanisa linalokaa uweponi mwake Mungu. Lengine tukasema mtu huwa mnyenyekevu. Tumefika hapo, tushafika hapo. Ndio tuliangalia wiki iliyopita. Mtu huyu ama watu hawa huwa wanyenyekevu. Tukasema tunatafuta kanisa ambalo limenyenyekea, kwa sababu mtu ambaye hajanyenyekea kinyume chake ni kiburi, kinyume chake ni majivuno, mtu ambaye hawezi kujishusha. Na tukiangalia tunajiona kabisa kanisa leo tumebeba kiburi, tumebeba ujuaji, tumebeba majivuno, tumeshafika kabla hata hatujafika. Tumemtangulia aliyetuokoa, tunaujua wokovu kuliko yeye aliyeuleta. Sasa hakuna kunyenyekea hapo. Kunyenyekea maana yake ni kwamba hujui kitu. Kwa hiyo unamtaka yeye aliyeleta wokovu akauleta kwako akufundishe, atufundishe namna gani ya kukaa. Na ndio maana tunashindwa kukaa uweponi mwake. Tulimwangalia huyu mtu wiki iliyopita, na sasa leo ili nisiendelee, maana naweza nikasema sana kuhusu haya, lakini yale ambayo tumeweza kujifunza yametosha. Nimejaribu kusema haya ili kwa wale ambaye hatukuwa tunaenda nao basi na tuweze kucatch up na kuweza kutembea pamoja. Kwa hiyo tunamtafuta mtu wa kukaa uweponi mwake Mungu. Na huyo mtu tunayemtafuta si mwingine isipokuwa ni kanisa. Na wewe kama hujampa Yesu maisha yako haina shida. Sikiliza mwisho utampa Yesu maisha yako, alafu ukae katika eneo hili ambalo ni salama. Amina. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hizo ambazo ameweza kutufikisha. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kipengele cha namba 6. Leo tunaenda kuangalia kipengele cha namba 6 ambacho ni mtu huyu ama watu hawa wenye hofu ya Mungu hushika sheria ya Mungu. Hushika sheria ya Mungu. Mithali 29. Hushika sheria ya Mungu. Mithali andika 29 mstari wa 18. Hushika sheria ya Mungu. Anasema katika Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu hushindwa, yani huacha kujizuia. Na maono yanapatikana kwenye sheria ya Mungu, kwa sababu maono ya Mungu ndiyo sheria yake. Tunatembea kwenye sheria yake, ni sheria yake aliyoitunga ambayo kwetu sisi ni maono, ambayo sisi tunatakiwa tuione ile sheria na kutembea katika hiyo. Kwa hiyo mtu ambaye hana hofu ya Mungu, ina maana hawezi kukaa, hawezi kuyaona hayo maono. Ndio maana tunaona hata dhambi inahalalishwa, na katika namna hiyo unakuta mtu hawezi kuingia na kukaa mahali ambapo, ama hawezi kukaa uweponi mwake Bwana. Kwa sababu tunapozungumza habari ya uwepo ulio mtimilifu ni mahali patakatifu. Kwa hiyo nakuta tunabaki tunazunguka jangwani, lakini hatuwezi kuingia hapo. Tunabaki tunazunguka nje ya lile eneo, lakini hatuwezi kuingia hapo. Tunaweza tukafika mlangoni, tukaangalia, tukachungulia, na ule upepo, ile hali ya hewa ya kule ndani iliyobeba uwepo ikafika, ikanigusa, ikanipitia, lakini haitafanya kazi kwangu, kwa sababu ili iweze kufanya kazi ni lazima kwangu kuwe kuna nafasi ya ule uwepo ili iweze kuingia ndani yangu, na uwepo wake ukishaingia ndani yangu na kukaa na mimi, mimi sasa ninakuwa na uwezo wa kuachilia ule uwepo wake na ukaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuta kabisa kwamba hilo, kama siwezi kukaa kule ndani ya uwepo wake Mungu katika huo utimilifu wake, siwezi kuachilia uwepo wake ukaenda kwa mtu mwingine. Na leo ndio tunagundua kwamba tuna injili isiyookoa, tuna injili isiyokomboa, tuna injili isiyofuta, isiyoondoa dhambi, tuna injili ambayo isiyobeba hofu ya Mungu ndani yake, tuna injili ambayo haigusi moyo wa mtu hata mtu akajiona ni mwenye dhambi. Yaani injili inapigwa, mafundisho yanapita, moyo umebeba jiwe, moyo umegeuka umekuwa jiwe. Injili ambayo haina uwezo, sio nyundo ya kuponda ponda lile jiwe mpaka ule moyo wa mtu ugeuke uwe nyama, haipo. Kwa sababu gani? Tumepoteza maono, tumeipoteza sheria ya Mungu. Na tunapoipoteza sheria ya Mungu, kile ambacho tunadhania tuko nacho kiko nje kinazunguka, kwa sababu tuko tunazunguka lile eneo, lakini hatuko ndani. Kwa hiyo ninapoguswa na ule upepo, siwezi kupeleka huo upepo, yani ule uwepo kwa mtu mwingine, hata ukamgusa. Kwa hiyo lazima ikae ndani yangu, lazima ikae ndani yangu, lazima ikae ndani yangu. Kwa hiyo tunaona kwamba pasipo maono watu huacha na hufika mahali pa kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafika mahali wanafanya vitu dunia inashangaa. Na si ndio leo tunaona watu waliookoka, watu wanashangaa. Sasa hawa ni watu gani hawa? Eti huyu ameokoka, eti yule amesema ameokoka. Ah, hamna wokovu bwana. Ni nini? Kwa sababu wameacha kujizuia. Kwa nini? Tumepoteza maono. Maono ni nini? Tumeiacha sheria ya Mungu.
Sheria ya Mungu haikai ndani yetu tena. Na kama haikai ndani yetu, nini kinatuzuia tusiishi kwenye dhambi kama sio sheria ya Mungu? Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kujizuia. Mtu saa yote anaweza akawa chochote wakati wowote. Unaweza ukacheka na mtu saa hii hapa ndani ya kanisa. Unaweza ukamwona mtu amekaa vizuri ndani ya kanisa. Unaweza ukamwona mtu anasogea vizuri katika madhabahu. Unaweza ukamwona mtu anahubiri vizuri katika madhabahu. Baada ya madakika kadhaa, baada ya masaa kadhaa, baada ya siku kadhaa, ameshindwa kujizuia. Kwa nini? Sheria ya Mungu haijaandikwa katika kibao cha moyo wake. Mungu anasema kwamba ataondoa moyo wa jiwe aweke moyo wa nyama, na sheria yake ndio iandikwe. Sheria ya Mungu haiandikwi kwenye moyo uliobeba ulio jiwe. Na moyo uliobeba jiwe ama moyo wenyewe ulio wa jiwe ni moyo ambao umepoteza sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu inapokaa ndani ya mtu inamponda ponda yule mtu, vunja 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 moyo wake, yule mtu anashuka, anapondeka. Ndio maana anasema katika Isaya ile 66 mstari wa 2b ya kwamba mtu nitakayemtazama, nitakayemwangalia ni yule ambaye anayepondeka mbele, anayesikia neno langu akatetemeka. Nani leo aliyeokoka anasikia neno la Mungu akatetemeka? Linaingia masikio, sikio ya huku inatoka sikio ya huku. Anasema sio la kwake. Anaingia kanisani kama alivyo, anasikiliza neno la Mungu, akitoka anaondoka kama alivyoingia. Kwa nini? Lile neno halijamtetemesha. Lazima lile neno, kwa sababu ni nyundo, wewe utagongwa na nyundo ushindwe kutetemeka. Kila eneo la mwili wako ukigongwa na nyundo utasikia uchungu wake. Nyundo ukigongwa kwenye kichwa utasikia mpaka kwenye utosi. Sasa ndio hiyo, neno la Mungu ni nyundo. Na ile nyundo kama saa hii inapigaga watu, watu wanagongwa na nyundo alafu kisha hawasikii mahali, na tukajitafute tena. Hatuwezi kukaa kwenye uwepo wake Mungu. Na hata kama tunasema tumeokoka, hatujakaa kwenye uwepo wake, na kama hatujakaa kwenye uwepo wake, hatuna Mungu. Sijui kama nimeeleweka. Hatuna Mungu. Kwa sababu ili niwe na Mungu lazima sheria yake iandikwe kwenye kibao changu cha moyo wangu. Ndio yeye anakuja anakaa hapo. Yeye ndio huyo sheria. Yeye ndio mwisho wa sheria. Kwa hiyo anakaa kwenye kibao cha moyo wangu. Atakaaje kwenye kibao ambacho hakuna sheria yake? Atakaaje? Hawezi. Kwa hiyo kama sheria ya Mungu haikai ndani yangu, sina Mungu, maana hawezi kukaa. Kwa hiyo ili Mungu akae ndani yangu, niitafute sheria yake Mungu iandikwe kwenye kibao cha moyo wangu. Ndipo hapo sasa yeye atakaa, na akikaa, atakaposema ndani yangu, ule uvuvio wa Roho wake utapenya na kwenda kuingia katika vilindi vya mioyo ya watu wengine na kuponda ponda nako tena huko. Ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Ndivyo ambavyo hata wale wanafunzi wa Yesu mitume walifanya. Na ndio maana injili ilikwenda kwa kasi. Tena sio injili, ni injili ambayo ilienda kwa kasi yenye kuokoa, yenye kukomboa, yenye kuponya, yenye kubadilisha. Na ndio tumeikuta hiyo historia kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Jana Bwana kana anasema na mimi kuhusu ile neno. Sasa mimi sikujua kama nije niseme leo, kwa sababu mimi nilikuwa najua mimi naendelea na kona nyingine, lakini akaniwekea stop, akasema watu wanataka kujiungamanisha na mimi. Watu wengi, kwa maana kanisa lake, wanataka kujiungamanisha na mimi ili wakae na mimi, ile mimi ndani yao na wao ndani yangu, lakini haiwezekani. Na haiwezekani kwa nini? Hizo sababu ndio sasa tumepewa leo, ndio tunaenda kujifunza leo. Nikaiona hiyo nayo ni hatua nyingine na ilikuwa mpya kwangu, na mimi nikajifunza, nilikuwa sijui. Nikasema sasa wewe ni wa mapana marefu na kwa kina, ni maji marefu. Hakuna mtu anayeweza kusema anamjua Mungu, hatujamjua bado. Nilimjua Mungu kwa upya siku ya jana, mpaka nikasikia kama kichwa kinazunguka kinafanya trrrr. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wanataka kujiungamanisha na mimi, lakini hawataki kushika, hawataki kutii, hawataki kuiishi sheria yangu.
Amina.
Okay, tumekuwa tukijifunza sheria, Tunafundishana, huyu anafundisha. Hata mimi nimekuwa nikifundisha sheria, lakini nilijua sheria kwa sura nyingine jana. Sheria ya Mungu ni ipi? Sheria ya Mungu ni ipi? Hii ambayo anayosema neno lake ndiyo sheria yake. Neno lake ndiyo sheria yake. Ni neno lake ndiyo sheria yake, na ni sheria yake kwa sababu yeye ndiyo mwisho wa sheria. Na nimesema hivi, yeye ndiyo mwisho wa sheria. Sheria ya Mungu ni ipi? Ni neno lake. Kwa nini ni neno lake? Kwa sababu yeye ndiyo mwisho wa sheria na neno ndiye yeye Kristo. Amen. Andika Warumi 10 mstari wa 4. Warumi 10 mstari wa 4. Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 3. Anasema, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Amen.
Mimi kama mwana wa Mungu natakiwa kuhesabiwa haki na Kristo.
Amina.
Maana Kristo yangu, haki yangu inakaa ndani yake Kristo. Lakini ninaposhindwa kukaa ndani ya sheria yake, ninaposhindwa kuitii, ninaposhindwa kuiishi sheria yake, ninaposhindwa kuishika sheria yake, ina maana kwamba sijaijua haki ya Mungu. Sijaijua haki ya Mungu. Sijaijua haki ya Mungu. Na kwa sababu sijaijua haki ya Mungu, mimi kama mwanadamu natafuta kuthibitisha haki yangu mwenyewe ndani ya wokovu nilioupokea. Natafuta kuithibitisha haki yangu mwenyewe juu ya wokovu nilioupokea. Na hapo ndipo mahali ambapo mtu anajiingiza kwenye kifungo cha sheria ambayo sio sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu inamweka mtu kuwa huru.
Amina.
Nitaielezea. Sheria ya Mungu haimweki mtu kuwa kifungoni, bali sheria ya Mungu inamweka mtu kuwa huru. Inamweka mtu kuwa huru kwa vipi na kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoiweka sheria yake ni kwa sababu alikuwa anataka muumba wake, yani uumbaji wake uwe karibu na yeye, uishi na yeye, ufanye mapenzi yake, kwa sababu sisi ni mali yake. Kwa hiyo akamwekea hayo ili basi yawe ni kama uzio wa kumzunguka na kumzingira mtu huyu aliye ndani. Nehemia, utaandika, naomba futa hiyo. Awekewe uzio, ni kama uzio ambao mtu yeyote ambaye amemwamini Kristo anakaa ndani ya huo uzio, anakaa ndani ya hiyo sheria.
Amen.
Sheria inakuwa kama uzio sasa unamzingira yule mtu, kwa sababu sheria imesema usiibe. Mathalan inasema usiibe. Sheria hii inaposema usiibe, na mimi nimempokea Yesu, niko ndani, kwa hiyo usiibe imekaa nje. Kwa hiyo ile imekaa pale nje hainihusu mimi, kwa hiyo ni kama mwiba kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii ndio sheria. Na watu waliookoka ndio hawa hapa ndani, wako ndani ya Bwana. Huku ndani ndio kuna neema, neema inayotutunza sisi ndani ya wokovu. Hii ni sheria ambayo ni miba imewekwa hapa. Miba hii hapa ni kuna usiibe, usiue, usizini, sijui usifanyeje, usifanyeje, wivu na mambo mengine yote. Mimi ambaye ni mwana wa Mungu niko hapa ndani, sheria haina shughuli na mimi. Watu wanasema sheria ya Mungu ni ngumu. Si ngumu, kwa sababu kwa wana wa Mungu sheria iko nje ya kanisa, haiko ndani. Haiwezi kukaa humu ndani, kwa sababu humu ndani kuna neema. Neema iliyopatikana na ule upendo, ambaye kwa upendo huo ndio Kristo Yesu alikufa akanitoa huku. Nilikuwa mimi nakatwa na hii miba, nadungwa na hii miba, akanitoa.
Niko salama. Kwa hiyo ndo anasema ni wale wanaoshika sheria yake. Hawa walioko ndani ndio walioshika sheria yake, ya kwamba nisiibe. Haya, kuiba kuko huku nje, mimi nimeishika sheria hiyo, nimevuka, nimeingia ndani, nakaa ndani. Sheria hiyo itanikamatia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndo anasema kwa sababu sasa nikataka ibaki kule kwa sababu hii. Twatafuta kuthibitisha haki yetu wenyewe, ambaye sio haki iliyo ndani ya Kristo. Lakini hawa hapa ndani, haki za watu hawa ziko ndani ya huyu aliyetufia msalabani ambaye ni Yesu. Sasa kwa sababu mimi niko hapa bado nadungwa na miba hii, hapa ndipo kulipo na waumini ama watu waliookoka wanao struggle, wanaopinga shindana, wanaojaribu kuitetea haki yao ya kuishi, lakini ndani ya miiba, kwenye sheria. Wewe umeamua kuiba ni dhambi, waitafuta haki ya kuishi kwenye kuiba. Wewe una akili sasa? Ndio maana yake. Sasa hilo ndio kanisa, ndio hilo andiko. Lakini anasema Kristo ndio mwisho wa sheria. Yeye ni mwisho wa sheria kwa sababu gani? Yeyote anayeshika sheria yake anavuka hii, anaingia ndani, amekaa na Kristo. Ndio maana anasema katika Waefeso sura ile ya pili ule mstari wa 5, alitufufua akatuweka tukae na yeye pale mahali pake alipokaa, penye nini? Penye utukufu. Penye utukufu sio huku kwenye miiba, mahali watu wengi waliookoka wanakaa. Penye utukufu ni hapa ndani palipo na neema yake, ambapo yeye pale ndani ndio ameithibitisha sheria yake kwa watoto wake. Wale ambao wamemwamini wanakaa kule ndani, yeye ndio mwisho wa sheria. Kwa hiyo amekaa pale, mkono wake uko juu ya wale walioko pale ndani. Ndio hawa ambao shetani akijaribu kuja kuwasogelea, inabidi wapewe kibali, apewe kibali na huyu, kwa sababu hawa wamevuka sheria, wamekaa hapo ndani. Hawa walioko hapa ni halali ya shetani. Haijalishi nimeokoka, haijalishi nasema nimeokoka, lakini ni halali yake. Kwa sasa yoyote akinihitaji atanipata, kwa jinsi yoyote akinitaka atanifuata na atanikuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kujitia chini ya haki ya Mungu sasa ndio kukaa kule ndani kwenye haki ambayo haki yetu iko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo watu hawa wamekataa, wameokoka, wanasema wameokoka, wanafunga siku 40, wanaomba maombi yote, wanaomba na mikesha wanafanya kila kitu, lakini wamekataa kukaa kwenye haki, kujitiisha chini ya haki yake Mungu. Sasa kama sio mtu mkaidi, huyo ni nini? Sasa kama mimi ni mkaidi, alafu kisha nikayafanya yale yote, nikaomba, nikafunga, nikafanya nini, lakini mimi ni mkaidi, nimeshindwa kukaa hapo, unafikiri Yesu atatokea wapi kuja kunisaidia? Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema hawakujitia chini ya haki ya Mungu, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila amwaminie ahesabiwe haki. Kwa hiyo walio kule ndani ndio waliohesabiwa haki. Ndio tunasema habari ya kukaa kwenye uwepo wake. Siwezi kuhesabiwa haki kwa sababu mimi nasema kwa kinywa changu kwamba nimeokoka. Siwezi kuhesabiwa haki kwa sababu mimi najua kuomba. Siwezi kuhesabiwa haki kwa sababu mimi nahubiri sana. Siwezi kuhesabiwa haki kwa sababu nilishafungaga siku 70. Haki haihesabiwi kwa namna hiyo. Haki yangu nitahesabiwa kwa sababu nimejitiisha chini ya haki hiyo. Na kujitiisha chini ya haki hiyo ni kwa sura hiyo ambayo nimechora hapo kwa mfano wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilitaka tuweze kuipata picha ya kile ninachokisema tunapojifunza kuhusu sheria ya Mungu ni ipi. Kwa hiyo tunasema sheria ya Mungu ni neno lake. Kwa hiyo wale pale ndani wamelishika neno lake Kristo Yesu. Kwa hiyo wako mule ndani sasa. Wameshika, wanalitendea kazi kile ambacho Yesu amesema. Biblia inasema nini kuhusu mimi? Biblia inataka niishi vipi? Wale kule ndani ndio wanaishi hivyo. Kwa hiyo hao sasa ndio wameshika sheria ya Mungu, kwa sababu sheria yake ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno lake. Lakini utakuta sisi Tuliookoka eti bado twabishana na neno, alafu nasema limekaa kwenye haki ya Mungu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno lake ndiyo sheria yake, kwa sababu Kristo Yesu ndio mwisho wa sheria. Na kwa maana hiyo twapashwa kuruhusu kila neno lake Kristo likae ndani yetu. Yaani mimi Helena napashwa niruhusu neno lake Kristo, yaani kila neno likae ndani.